Wale wako Nairobi kwa maofisi na mahoteli ndio watasema ama ni nyinyi ndio mtasema? Wale ndio kuamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Na mumesemaje? Na mumesemaje? Na mnasemaje? Ndio tumeungana. Mheshimiwa Musalia na ANC, Mheshimiwa Weta na Ford Kenya, huyu Hasla hapa na UDA. Tumeungana ili tuondoe utapeli na ukora kwa siasa ya Kenya. Tumeungana ili tushughulikie mambo ya wananchi wa kawaida. Kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu, eti wao wataamua siasa, ati wao wataamua uchumi, ati wao watatuamulia kila kitu kwa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Khwisero, tukikubali ati watu wachache watuamulie uongozi kule Nairobi kwa ofisi na mahoteli, si hiyo mambo itakuja ifike hapa Khwisero? Si hawa wanaume na wanasema ati kwa sababu wako na pesa ati wanataka kutuamulia. Sisi ndio tunataka tuwaambie, my friends, hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Khwisero. Kwani kuna mtu yuko na kura mbili? Si kila mtu yuko na kura moja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Khwisero, hawa watu tusipowakomesha hii madharau na kiburi wako naye, wanafikiria ya kwamba wanaweza kutuamulia maneno. Tusipowakomesha, mwisho watafika Khwisero waseme leteni bibi zenu tuwazalie watoto.